Madiwani mnanisikia? Nimesikia kauli ya wananchi, nimemsikia pia mbunge na mahitaji yake. Fedha ambayo tumeileta kwa ajili ya ofisi nabadilisha matumizi ijenge hospitali. Na kuna milioni 900 tumezileta ili zianze mchakato wa ujenzi, na kazi ile iliyokuwa inafanywa na TBC, TBA, chombo cha serikali, natoa ujumbe kwa TBA waje na ramani ya hospitali kubwa hapa, mjengo hospitali, watu watibiwe. Swala la ofisi, kwa sababu serikali sisi ndio tunakusanya kodi na kutoa migao, tutaangalia baadaye. Lakini bado nataka niwahakikishie wana Tunduma, tutawajengea ofisi itakayowaweka watumishi wetu ili watoe huduma kwenye ofisi, lakini kwa sasa hospitali kwanza ili wananchi wapate tiba. Na serikali yetu mkoa wenu imewatengea fedha shilingi bilioni 2 na milioni 200 ili zisambazwe kwenye halmashauri, lakini pia tuna fedha nyingine bilioni 3.9 kwa ajili ya ujenzi na kuimarisha huduma ya afya kwenye mkoa wenu wa Songwe na Tunduma. Na nyie tumewapa mgao wa fedha na tumetanguliza milioni 900 ili muanze mchakato wa ujenzi wa hospitali. Kwa hiyo mkurugenzi, mweka hazina, mhandisi na DMO, anza kushughulikia hilo mara moja, ili kesho kutwa ninapowaaga mje mnipe taarifa ya maandalizi hayo. Na kwenye fedha hiyo ambayo mnayo pale halmashauri, mlitenga milioni 126 kwa ajili ya kulipa fidia kwenye eneo mlilolitenga. Acha eneo hilo, nenda mkajenge eneo la wazi ambalo halina fidia. Fedha yote ingie kwenye ujenzi wa hospitali ambayo itaweza kutibu hawa watu nao waona hapa. Huo ndio mpango namba 1 wa serikali.